Wako nyie na nyie na madhumuni wasio kutunza, umeelewa?
Kama unavyoona mtazamaji wa KM Media, hiki kama unachokiona hapo ni kiwanda kidogo cha kutengeneza vitu mbalimbali ambavyo watu wa eneo la Msata wakijaribu kutengeneza miko ya kupikia, lakini kujitafutia chakula katika shughuli zao hizi za sanaa za uchongaji.
Eh, hivi unachana eh?
Unaweza ukaona ubunifu wao katika utengenezaji kwa kutumia vishoka vidogo kwa ajili ya kutengenezea miiko. Hii miiko huwa inatumika sana katika shughuli mbalimbali katika masuala mapishi, kwa mfano kama vile masherehe, misiba, lakini kwa ajili ya masufuria yaliyokuwa makubwa, lakini wengi wao pia hutumika kutumia miiko hii kama mapambo.
Na mwiko kama huo unauzwaje? Huo unapika kilo ngapi huo? Huo una eh? Eh. Ambayo unauzwaje? Mm.
Mzee huyu yupo na familia yake kwa ajili ya kujitafutia kipato, akiwa na mtoto mmoja ambaye huwa anajumuika naye katika shughuli zake za ubunifu, hasa sanaa hii ya uchongaji.
Tafuta mwingine wa hivi. Nataka mwiko wa hivi. Na
Kama unavyoona hii miko jinsi ilivyo, ni miko ambayo yenye kuvutia, lakini huwa anatengeneza kwa kutumia mikono yake bila mashine.
Tena hichi kidude.
Na hiki ni moja ya
Glasi.
kiegemeo cha kuhifadhia glasi za maji ya kunywa ama glasi ya kuwekea kinywaji chochote kimiminika.
Glasi yangu mimi pana pana. Si anakuchongea? Pana kuliko huu mdomo huu. Ah, glasi zipo za kutestia.
Mtoto huyu anatumika kuchonga hichi kitana, lakini ukiangalia umri wake na sanaa anayoifanya ni kitu cha ubunifu sana, manake hutenga muda wake kuja kumsaidia mzazi wake katika utengenezaji vitu hivi vya uchongaji, hasa kama hili chanuo.
Unasoma darasa la ngapi wewe? Form 1. Shule gani? Mzimuni. Kazamoyo.
Anatumia muda wake mzuri sana akitoka shule, badala ya hapo kuja nyumbani kujumuika na baba yake katika kiwanda cha utengenezaji ama uchongaji vitu hivi mbalimbali ikiwemo vitana. Kama hapo ukiona anajaribu kufanya kama msasa kwa kutumia kisu, na hichi unachokiona ni moja ya design ambayo unaweza kuitumika kama tembo, lakini kama pambo ndani ya nyumba. Hichi ni kibao ambacho kimeanza maandalizi yake katika utengenezaji wa draft.
Ya.
Unaweza kuona gharama
Ili zilingane.
Ya, sababu hii mistari kama draft tunacheza huko Dar es Salaam huko tunaona tumekaa vizuri.
yake ni nafuu sana.
Sasa hizi hapa asilimia kubwa huwa nanunua sana watalii. Watalii wanapokuja.
Wateja wenu wakubwa ni kina nani?
Hii hapa kama sisi mafundi tunauzia Mwenge. Kama ukijipanga vizuri unaenda hata Arusha, tunafika huko
Kwa hiyo ukishamaliza kuvitengeneza unaenda Mwenge au watu wanakuja kujumua kutokea hapa?
wewe sasa maamuzi yako. Maamuzi yako. Matajiri wengine wanakuja huku huku, kwa unatengeneza kama hivi hivi, kwa ajili namuuzia. La, ukitaka iwe na finishing yote imepigwa msasa na kuvutia kabisa na kuwa mzuri.
Inang'aa kabisa hivi.
Huko tunachora wanyama, matembo, twiga, hapa tuna faru au simba au chui.
Hauna ambayo imekamilika complete kabisa.
Hapa kwa masoko naangalia na wewe fundi unajipangaje. Nataka uuze hapa hapa Dar es Salaam usende, sawa, inawezekana.
Na hichi kikishakamilika mnauza shilingi ngapi?
Kama hii. Hii hapa kwa sasa hivi shilingi 8,000.
8,000. Na hiyo ramani?
Hiyo ramani 9,000.
Mimi
Unapoona upawa unaweza ukasema kwamba huu unatengenezwa kwa namna gani, lakini kijana huyu hutumia muda mwingi kwenye kuupalaza ama kufanya msasa, lakini yeye hutumia kisu kuchonga, na wengi wao hutumia kwa ajili ya kutengeneza ule ulaini ambao unaweza mtu usimuumize, ukishika kitu uone kipo smooth kabisa.
wewe endelea.
Mtazamaji wa KM Media, tunajaribu kuhabarisha asili yetu. Hii ndiyo sanaa ya uchongaji ambao watu wengi hutumia wakati wao kutumia miti mbalimbali na vitu ambavyo huenda vikatengeneza mionekano ama mapambo katika nyumba zetu.
Kitimbika zaidi hapo.
Sanaa hii hutumika mbali, hasa watu ambao wanaishi katika miji ambayo yenye miti na pwani, ambapo watalii wengi huvutika na hivi vitu kama hivyo unavyoona hiyo draft, namna watu wanavyoitumia.
Ziko wapi? Sasa maana hapo kwako wananunua tu draft bila keti.
Lakini hapo katika hicho kiwanda kidogo ndicho hutumika kutengenezea, lakini mtu hutumia kete baadaye badala ya kutengeneza hiyo bodi ya kwanza ambayo hutumika kwa ajili ya kuchezea mchezo wa draft.
Hebu gusa gusa tena ulikokuwa unacheza.
Watoto wengi hutumia wakati wakitoka shule kujumuika na wazazi wao katika hichi kiwanda kidogo cha kutengenezea vitu vilivyokuwa mbalimbali kama vikombe, lakini vile vile mwiko, pawa, sanamu, vitu vingi ambavyo vinakutengeneza mapambo katika nyumba ya kawaida. Kama hapo unaona ukamwona kobe ni mfano wake ambao ni sanaa ya uchongaji, ni sanaa ya kibunifu kabisa ambayo inapatikana pembezoni mwa pwani. Kama hivyo ni vitu mbalimbali ambavyo sanaa hiyo imetumika kuelaborate ama kuelezea mtazamaji.